Sasa matumizi ya wakalimani ama lugha ya alama yaweze kufanyika vizuri, na hasa tukiangalia kwenye makusanyiko mbalimbali ambayo yanakuwa yanaandaliwa, kwa kunakuwa na wakalimani wa lugha ya alama. Tukianzia na ile kusanyiko la UWT kesho, mimi nilikuwa naomba tu mnisaidie kupata wakalimani ambao nitawa nani mimi mwenyewe ili kesho pale waweze kuwepo kwenye ule mkutano wa UWT. Kwa mikusanyiko kama ile inapaswa kuwa na wakalimani wa lugha ya alama. Hawa viziwi wamekuwa hawajitokezi maeneo mengi kwa sababu wanajua wakifika pale hakuna chochote wanachoambulia. Sasa tutakapoanza kufanya hivyo wataanza kuvutika kwamba siku hizi bwana tunawekewa wakalimani, na wenyewe wataanza kuja kushiriki mambo kama hayo. Lakini tunaenda kwenye chaguzi zetu za serikali za mitaa, utakuja uchaguzi mkuu, inawezekana tusionane tena ndani ya jiji la Arusha. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mviwekee mkazo hapoelekea kwenye uchaguzi mkuu 2020, lakini pia hata kwenye hizi chaguzi za serikali za mitaa, kwenye mikusanyiko mbalimbali ambayo inakuwa inafanyika. Mtu anakuja anaomba kibali, nahitaji kufanya mkutano, lazima aulizwe, umeandaa wakalimani wa lugha ya alama? Kama hajaandaa, mnaambia wakalimani wapo, kuna huyu, kuna huyu, kuna huyu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo naomba sana mviwekee msisitizo.
Bado kuna shida kubwa ya wakalimani ya wataalamu wa lugha za alama hasa wilayani na mikoani. Wenzetu wenye uziwi wanapata shida ya mawasiliano katika vikao mbalimbali vya SHIVYAWATA. Tunaomba msaada wa serikali katika hili, na ikiwezekana katika maeneo yote ya kutolea huduma kuwe na wakalimani. Saba, tunashukuru serikali kwa kutenga 2% ya mapato ya ndani ya halmashauri zetu kwa ajili ya kuwakopesha watu wenye ulemavu. Changamoto iliyopo ni elimu kwa watu wenye ulemavu ya jinsi ya kubuni miradi na kuiendesha kwa ufanisi ili waweze kunufaika na mikopo na kurudisha marejesho. Aidha, tunaomba maafisa maendeleo ya jamii wahamasishe watu wenye ulemavu kuunda vikundi kwa ajili ya kunufaika na fursa hii tuliyopewa na serikali yetu. Tunaomba kupewa nafasi ya uwakilishi katika serikali za vijiji, mtaa na baraza la madiwani katika halmashauri zetu. Tunaiomba serikali itenge maeneo ya huduma ya kufanyia biashara kwa watu wenye ulemavu.
Halmashauri na kuomba serikali ili ziweze kupatikana na ziweze kutusaidia, lakini bado hatujaona. Pia hapo tutaomba tusaidie. Swali la tatu linahusu ushirikishwaji na uwakilishi katika halmashauri zetu. Tuna shida ya kupewa nafasi za uwakilishi katika mabaraza ya madiwani, kamati mbalimbali, na ambapo sehemu kama hizo tungepata uwakilishi tungeweza kueleza yale yanayotusibu na pia na sisi tukapokea majibu ya serikali tukaipelekea jamii ya watu wenye ulemavu kwa ajili ya kutengeneza kitu kizuri kati ya serikali na jamii.
Subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.